Kwa sababu watu wako kwa hali nikoso kumaliza hiyo two term. Unajua Ruto wako na ile kiburi juu anajisifu ya kwamba kama alichorea watu kama kuna deep state na nini nini, sasa yeye ndiye ako na deep state na system iko mali unaweza chora uchukue hiyo presidency na watu wauane mbaya, kwa sababu acha niwaambie ya kwamba hii election ya 2022 ni vita ambayo imekuwa postponed. So kitu kimdanganya ya kwamba wanaweza rig, then ni vita inaenda kulipuka 2027 mbaya. So kama Wakenya watasuluhisha hii mambo mapema, mambo ya that's why Baba Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wanajaribu kutengeneza mambo ya political reform ili IEBC kuwa ya kwamba Mutiso ama Kalonzo ama nani ama Oparanya ama Wajackoyah ama Eugene akishinda presidency anatangazwa. Si eti bado unakaa mahali unasema eti deep state na watu wengine ndio wanataka kuamua, kwa sababu hiyo kitu isipotatuliwa saa hii, then generation yetu Babu Owino, Olekina, sisi hatutatafuta hiyo kura na tutatafuta presidency na kura. Tunajua mbinu yenye tutachukua nayo kiti, na inamaanisha kabla tuende election tutaandika barua ipelekwe Hague, tuseme tumesimamisha Babu Owino ndio candidate, lakini barua ya Hague, mtuambie stage ya Hague, kwa sababu hii mbinu tunaenda kuchukua nayo presidency, lazima si wenyewe tujistaki huko. Unaona? So mimi nasema hii kitu is not war ambayo ni ya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka kama Martha Karua. Hii ni war ya Wakenya kwa sababu hii ni vita inakuwa postpone na generation inakuja mpya. Hii generation hii hapana tambua. Boss, hawatapiga kura na wamekuwa frustrated na life ambayo vijana wengi wanatamani kukufa kuliko kuishi. So wamesimamisha candidate yao. Niseme example ni Babu Owino, niseme example ni Winnie Odinga ama ni mtu mwingine ama ni Olekina, alafu wanaambiwa wamerigiwa. Boss, alafu hii Kenya pia lazima ikuwe ya kwamba tuko na kabila zaidi ya 46. My friend, kama Wajaluo hawezi pata president, Wakisii wataipata, Wamasai wataipata, Waluhya wataipata. So hata kina Mudavadi akipanua mapua yake kubwa akisema ya kwamba Raila Odinga hataki wafanye kazi, hata yeye mwenyewe atatafuta hiyo presidency. Lakini ukiona mentality yao watu wanasema ya kwamba eti Ruto alipata, sasa ikitoka kwa Ruto inaenda kwa Gachagua, ikitoka kwa Gachagua inarudi kwa Kipchumba Murkomen. My friend, na ahidi wa Kenya kama ghetto president ya kwamba tuko kwa hiyo safari na najua ya kwamba hiyo safari yao ya mentality yao ya ujinga itakuja kuisha. Na hii si vita ya Raila Odinga, si vita ya nini, lakini ile ya muhimu sana, lazima hao watu watafute hii mambo ya economic reform, vijana wetu wapate kitu ya kufanya. Nyinyi wote mko hapa sasa hivi, mwingine angekuwa KTN, tunaona sura zenyu zingekuwa KTN, Citizen ama NTV. Na juu hujui mtu hauna kitu ya kuongana. That's why umejinunulia simu ambayo pia simu yenyu mjanunua yote, bado ni simu ya mkopo. Unaona? So unapata Kenya, lazima tuweke Kenya ambayo si eti kama uko na figa mzuri ndio unapata kazi. Unaona, eti kama auto bara bora una figa kupata kazi ni ngumu. Hata kwa wao wasichana wetu ambao wanafanya kwa hoteli, enda uulize vile wamepata hiyo kazi. Utapata majority wanalipwa ngiri 9 ama ngiri 10, lakini manager ama supervisor amempitia. Sasa huyu manager na supervisor kesho akipata hii kitu yake imembo, kitu yako imekimbo, ikimbo, si anaenda kutafuta mwingine tena aanze kushughulikia. So lazima tuweke Kenya ambayo mtu anachukuliwa kwa sababu ya experience ako nayo, vile anajua kufanya kazi, si eti vile ako na supporting documents inakaa aje, ama anajua kuperform aje kwa kitanda, lakini anaweza perform aje kikazi. Unaona? Na hii mambo ya unajua nani na uko na nini, iko wazazi wetu ambao walitufundisha, wanauza sukuma, wanauza chang'aa, wanauza mogasha. Hao wazazi wale hawana mtu anajua. Inafaa ukijua mtu unajua Mwenyezi Mungu, si eti mkubwa fulani. So that's why nasema hii kitu si kitu cha kina Ruto watakuwa ama watamaliza tu term. Hatujui vile watamaliza, lakini wakilazimisha kwamba lazima wamalize na nguvu, hiyo ni story nyingine ambayo Mwenyezi Mungu na malaika ndiye anajua.
It's true that the cost of living is very high in Kenya and the local wananchi are crying every now and again. But I just want to ask
Hii kitu si kitu lazima Raila Odinga aite nini, kwa sababu Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wako na capacity ya kununua unga hata 1000. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wako na capacity ya kutoa samaki China na ikuje kama iko hai waue kwa mlango yao. It is upon us as Kenyans, as youths ambayo wanakuwa suffered ya kwamba hii kitu ni kitu si lazima Raila Odinga aite, ni sisi wenyewe ututoke nje kulingana na njaa yako. Unaona, mimi mara mingi nashinda, mimi si rahisi upate mimi Gaucho za Yaya town nikishinda. Mimi utapata mimi niko Mukuru, niko Dandora, niko Kayole, niko wapi. Example, saa hii ukitembea town usiku upate wale wasichana wana nini, mimi sitangi hao wasichana malaya, kwa sababu malaya ni jina mbaya sana. Ni wasichana ambayo wanatumia naivasi yao ama na kumati yao kutoka kwa shida. Unaona, ukienda saa hii mimi nikigrow sago huko miaka za nyuma huko ma 2005 2006.
Ule mwanamke msichana alikuwa anafanya kwa baa, ama mtu alikuwa anafanya kwa baa, ilikuwa ni mama ambaye asamaliza kuzaa. Mambo ya kuzaa alishamalizana nayo. Unajua juu kitambo ushago ulikuwa ukionekana kwa baa, walikuwa wanakuona kama malaya. But sasa hii enda kwa hizi mabaa, wasichana wadogo, na ukicompare hao wasichana wadogo ukiuliza umesoma mpaka wapi, utapata huyu msichana amemaliza university. Unaona? Na huyu msichana amemaliza university unapata ya kwamba hana mtu anajua ya kwamba aende amsaidie ili apate kazi ya kufanya. Unaona? So hii kitu si kitu Raila Odinga kuita maandamano, ni sisi wa Kenya tutoke tunini tuende maandamano. Ni ile tu ya kwamba Wakenya wanaamini Raila Odinga. That's why Raila Odinga anakuwa kwa hii scene. But hii si issue ya Raila Odinga, ni issue ya Wakenya kutoka nje. We ona, our old deputy president anaenda kwa graduation ya watu university, alafu anawaambia kazi iko ni mjengo. Sasa watu wa kijiji ambao hawajafika university atawaambia nini? Waende waingie kwa choo, watoe mafi kwa choo. Kama mtu wa university amevaa kanzu, unaambia ya kwamba kazi iko eti wasiwezi wadanganya, eti kazi hakuna Kenya, kazi iko ni ya mjengo. Hiyo ndio nchi ambayo tuko ndani, unaona? So my friend, hii kitu sio kitu ya Raila Odinga. Hii ni kitu ya Wakenya kutoka nje na kunini. That's why nilikuwa nakwambia ukitembea town unapata wasichana wadogo sana. Msichana ambaye hata ukimbaia pombe na ubaie chips na kuku, hakuambii story ya CD. Saa hii mademu wengi wanazuia mimba kuliko kuzuia ukimwi. Kwa sababu gani? Anaona kuzuia kunini mimba ni yani kukuwa na mimba hiyo mamwezi, then kuzaa kulea mpaka mtoto akuwe mkubwa. Anaona afadhali ukimwi, dawa ya ukimwi, ameze dawa kila siku kuliko akuwe na mimba. Hiyo ndio nchi tuko, unaona? So my friend, hii kitu naambia youths wa Kenya na wa Kenya bila kuangalia tribe ama political party, ya kwamba hii nchi ni nchi yetu sisi wote, sio nchi ya Ruto na Gachagua na hiyo nini yake, ni nchi ya Wakenya na maisha iko ngumu, unaona? Saa hii watu watakuja kuona mtu hata kudunga kisu kwa sababu ya kisimu. Mtu anasikia nyumba yako imenuka ugali mara tatu, anakuja kukuua kwa sababu ile unga imebaki. Hiyo ndio nchi tuko ndani, unaona? Kama jana ukiona maandamano, mapolisi wanabeba gas, juma mapolisi pia kuna shida, unaona? Hao pia kuna shida. So my friend, it's not about Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, it's about we youth of Kenya. Lazima tupiganie nafasi yetu.
At least.
Gaucho, I'd like you to say something about the finance bill.